Uongozi. Watu pale Madina walimshauri wakamwambia, usiende bwana. Miongoni ni Ibn Abbas, usiende, hawa ni waongo, wamemuua baba yako, hawatakusalimisha wewe. Akasema hapana, nimepewa salamu, wako sawa. Wakati anatoka Hussein kufika njiani, zinakuja salamu, Yazidi ashapeleka jeshi Kufa, ishadhibitiwa Kufa tayari, ikiongozwa na komando wake wakati ule akiitwa Abdullah bin Zayad. Watu wote wamewekwa chini ya ulinzi, na akashikwa Muslim bin Aqil akachinjwa. Zikaja salamu kwa Hussein, ashatoka yuko njiani sasa, kwamba bwana, habari zishaharibika, watu wote washakugeuka, wako pamoja na Yazidi sasa hivi. Sasa wakati huu ashafika mahali panaitwa Karbala. Jeshi la Yazidi likaletwa pale likamzunguka Hussein, akamwambia unaenda wapi? Sisi twataka utoe bai'a kwa Yazidi, wataka hutaki. Hussein alivyoona hali ni ngumu na hawezi kupambana, akawaomba, naomba jamani, mnipeleke mimi kwa Yazidi nimuone uso kwa uso, mimi nitafahamiana naye, au niacheni nirudi Madina, au niende sehemu yote nikapigane jihadi kwenye mipaka ya Uislamu, lakini kutoa bai'a hapa mimi siwezi. Sikuwa na nia hiyo mpaka sasa hivi, lakini kwa sababu kuna watu wanapenda kujipendekeza, ndio wakamshambulia Hussein wakamuua. Na akatoka mmoja akajipendekeza zaidi, akakata kichwa chake, anaitwa Shamru ibn Dhujushan. Akachukua kile kichwa akampelekea Yazidi, anaona atapewa cheo kikubwa sana, shafanya kazi kubwa, anaona. Yazidi alimlaani mpaka wazazi wake, kama mimi sikuwatuma mkamuue Hussein, sikuwatuma mimi, sikuwaambia mumuue Hussein. Aliyefanya hivi Allah mlaani yeye aliyefanya hivi. Yazidi alikanusha kabisa na hakuridhika kuuliwa kwa Hussein. Sasa watu wa Kufa wamemgeuka Hussein, na huyu huyu shekhe huyu aliyesema maneno haya anasema innal jaysha alladhi kharaja liharbi al-imam al-Husayn, lile jeshi lilotoka Kufa kuja kupambana na Imamu Hussein alayhi salam, 300,000, walikuwa watu 300,000. Jeshi la nani, watu wa Hussein walikuwa hawafiki hata 100. Sasa kwa watu 3,000 na watu 100 utasema kuna vita hapo. Lakini asemaje? Kulluhum min Kufa, watu wote ni wa Kufa, hakuna mtu wa Sham, hakuna wa Pakistani wala wa India wala wapi. Wale wale waliomwandikia Hussein aje wampe nusra, hawa ndio waliomgeuka Hussein na wao ndio wamemshambulia Hussein na kumpiga. Kwa hiyo kifo cha Hussein kikapatikana kwa njia kama hii, na zipo riwaya za Kishia za kuonyesha uchungu zaidi kwamba alifanywa hivi, akanyimwa maji, watoto wachanga walikuwa wanakufa kwa kiu, na Yazidi alipopata kichwa cha Hussein akafurahi sana, akawa anakichokoa chokoa kwa miti, anakichoma choma hivi kwamba sasa tumelipiza kisasi cha babu zetu mliowaua, eti wale watu waliokufa kwenye vita vya Badru makafiri. Haya ni mambo ya uzushi ambayo hayakuthibiti. Kwa waliomuua Hussein ni nani? Hussein mwenyewe bin Ali anasema, Allahumma hukum bainana wa baina qaumin da'auna liyansuruna faqataluna. Ya Rabbi, wahukumu hawa watu, wameniita mimi, wananiita mimi waninusuru, kumbe wame